Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Naitwa Ezekia Elia Zambi, ndiye mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa wa Songwe ningependa kuongelea mambo machache ambayo tumeweza kuyapata mezani kama ofisi ya mkoa na tumeweza kuyafanyia kazi kulingana na matukio jinsi yalivyoenda. Ni ajabu sana kama ulivyosikia waandishi wa habari na Watanzania wote kilichotokea katika mtaa wa Chapwa A, walichofanyiwa viongozi wangu akiwepo kiongozi wa mkoa na viongozi na mgombea na viongozi wengine kupigwa katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa wa Chapwa. Lakini pia pamoja na hayo yote bado unamkuta anatokea kiongozi wa jimbo ambaye anasimama kwa ujasiri kabisa mbele za watu kuongea ya kwamba yaliyofanyika alikuwa ya haki, hakuna ambaye kapigwa, hakuna ambaye kadhulumiwa haki. Ni jambo la ajabu sana kutokea. Inafika sehemu kama viongozi wa mkoa tunaumiza kichwa kujua ilikuwaje mpaka mtu huyu alifika point ya kuzungumza mambo haya, hali ya kwamba anajua kwamba viongozi walipigwa na mgombea mpaka sasa wa Chapwa A kanyimwa haki yake ya msingi. Na sisi kama viongozi wa mkoa baada ya kulipata hilo na kujua kama kiongozi mwenyekiti wa jimbo la Tunduma kaenda tofauti na maadili ya uongozi, maamuzi yafuatayo yameweza kuchukuliwa. Jambo la kwanza, kama uongozi wa mkoa tunatangaza rasmi kwamba kuanzia leo aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma Asukile Kabango anafukuzwa na kuondolewa uongozi wa kuwa mwenyekiti wa Tunduma kuanzia hivi leo. Kwa kuanzia hapa ninapozungumza, popote pale ambapo wanachama wa ACT Wazalendo wananisikia pamoja na wananchi kwa ujumla, basi ningependa kuwafahamisha ya kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma Asukile Kabango kuanzia sasa sio mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Tunduma. Pia mbali na hilo, ningependa kutoa rai kwa wanachama wote, wapiga kura wote na wakazi wote wa mtaa wa Chapwa ambao waliweza kuyasikia haya na wamejaribu kukaa kuyazungumzia, kuiongelewa kana kwamba haki haiwezi kafanyika au haki imekosekana. Sisi ni vyama vya siasa, tuna serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo kiasi kikubwa tunakaa kuishauri juu ya mambo haya ambayo yanajili yanatokea na kujaribu kutafuta suluhu ya mambo mbalimbali ambayo yanafanyika kisiasa ili kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 unaenda vizuri na unakuwa ni uchaguzi wa haki. Kutokana na tukio hili la Chapwa lililoongea hapa karibuni kwamba tumeshamtoa uongozi aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma, bado pia tumekaa tunafuatilia kwa undani na kwa ukaribu tuhuma zake pamoja na mambo ambayo kayafanya, tugundue ni kipi ambacho kilifanyika zaidi mpaka alifikia hatua hiyo. Nafikiri baada ya siku tatu kuanzia leo tunaweza kutoa tamko juu ya kuachishwa wanachama, kufukuzwa wanachama aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma au la, kulingana na ushahidi uliopatikana. Lakini mpaka sasa tayari uongozi wa mkoa una ushahidi wa kutosha unaodhihirisha yule bwana akafanya vile kwa sababu gani, na pia tunajua mpaka mgongo wake kwamba wanaofanya hivyo mpaka yeye anafanya hivyo ni wakina nani. Kwa tunaelewa kila kitu A to Z. Si mkafika sehemu kaona ACT Wazalendo wamekaa kimya, basi hawana akili, hawafuatilii, hawajui siasa, hawajui kinachofanyika. Tunajua kila kitu ambacho kinafanyika nchi hii. Lakini kama mlivyosikia ile tukio la Chapwa, bado ni maeneo mengi sana jimbo la Tunduma yanatokea matukio kama haya na zaidi ya haya. Sio Tunduma pekee, sio Chapwa peke yake, na sio kwa ACT peke yake, mpaka Chadema nao pia wanakaa wanafanywa hivi. Lakini huji kusikia mwana CCM amekaa analalamika kwamba kafanywa matukio haya. Tumejaribu kukaa kuishauri serikali, tumeona kuna wagombea wengi wa Chadema wa ACT mpaka sasa wamekatwa majina yao, na ukifuatilia milolongo yao ya kesi zao ambazo zimepelekea mpaka majina yakatwa, unaambiwa kwamba huyu fomu yake hakukamilisha kujaza fomu yake, huyu fomu yake ilikuwa na makosa. Lakini kipindi hicho tumekaa uchaguzi wa 2019 hauko uchaguzi wa haki, na wananchi wote mpaka sasa mtaniambia, tulikuwa tunaangalia takwimu za uandikishaji wa wapiga kura mwaka huu, tukaona asilimia za uandikishaji ni ndogo sana, na wakawa na hoji kwa sababu gani huo uandikishaji umekuwa ni mdogo. Na sababu ikawa sio kitu cha ajabu watu kujua, watu wote walielewa kwamba kilichofanyika mpaka watu wanafika sehemu wanaamua kuto kujiandikisha ni kwa sababu wanaamini hata kama kijiandikisha hawana haki ya kuchagua kiongozi ambaye wanamhitaji. Ukifika sehemu, nchi ikifika sehemu, siasa ikifika sehemu ambayo wananchi wanaamini kwamba hii siasa haina haki, wanaamini ya kwamba hawawezi kupata haki kupitia uchaguzi, Tayari siasa ya nchi inakuwa imeharibika, na ni jukumu la viongozi wote wa siasa wa nchi hii kuhakikisha wanajaribu kutafuta suluhu, kushauri. Kama sisi ACT Wazalendo tunakaa tunaishauri serikali juu ya mambo gani ambayo yafanyike kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa haki. Uchaguzi wa 2019 na 20 tulishauri serikali kwa mambo mengi sana. Mojawapo ilikuwa ni pamoja na uongozi au viongozi kupita bila kupingwa. Na tulikubaliana, tulifika mahali tukakubaliana kwamba haitatokea uchaguzi kiongozi akapita bila kupingwa. Lakini pia tulishauri serikali ya kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 basi tuhakikishe wagombea wetu wanapata haki zao za msingi kuteuliwa kuwa wagombea. Mojawapo ya mambo yao ya msingi ambayo sisi tulikaa kuongea kushauri serikali ni pamoja na kuhakikisha watendaji wote wanawasaidia wagombea kuanzia process ya kwanza ya kuchukua fomu na kurudisha kwa usahihi. Tunaposema usahihi ni kumaanisha kwamba mgombea anapochukua fomu ya kugombea, basi mtendaji ajaribu kumsaidia kumpatia elimu huyo Mtanzania ya kwamba hiyo fomu yatakiwa kujazwa namna gani. Lakini pia mbali na hilo ni kwamba yule mgombea siku ambayo anakaa anarudisha fomu ya kugombea kwa mtendaji, mtendaji hiyo fomu aikague, ajiridhishe huyu mgombea kajaza fomu kwa ukamilifu, kila sehemu ya fomu imejazwa, hakuna sehemu iliyoacha wazi. Lakini pia huyo mtendaji awe ni mfano, awe mwalimu wa huyo mgombea kumuelekeza mahali hapo umekosea, mahali hapo umepatia, nenda karekebishe. Na hiyo ndio haki tulozungumza kwamba wagombea wote wafanyiwe hivyo. Na sisi tutegemea kwamba wagombea wetu mwaka huu hatutasikia mgombea ambaye ataachwa kwa sababu fomu yake ilikuwa haijakamilika, haina ukamilifu. Lakini leo utasikia maeneo mengi Tanzania kuna wagombea wengi wa vyama vya upinzani wamekatiwa fomu zao, wameachwa kwa sababu eti fomu haikukamilika, kwa sababu fomu yake haikuwa na vigezo vya kuwa mgombea. Nitoe rai, nitoe wito kama mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Jambo la kwanza, na washauri viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, viongozi wa Chadema, viongozi wa CUF, viongozi wa TLP, viongozi wa ACT Wazalendo, tuungane tuwe kitu kimoja, tuhakikishe tunafika sehemu tunaongea na serikali tupate haki ya wagombea wetu. Ninaungana na kiongozi wa chama, naungana na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa kutoa tamko moja. Kuna wagombea jimbo la Tunduma waliokatwa wengi kwa sababu ya fomu. Sio tu ACT Wazalendo mpaka Chadema. Mimi nitoe neno katika hilo. Ninaomba serikali ya Tanzania, naomba waziri wa TAMISEMI, ninaomba sana wagombea wote wa Chadema waliokatwa warudishwe. Na pia ninaomba sana wagombea wote wa ACT na vyama vya upinzani waliokatwa warudishwe. Mkituambia leo ya kwamba mmewakata kwa sababu fomu hazikukamilika, hakuna atakayekuja kuwaelewa katika kipengele hicho. Takwimu za uchaguzi, tumekaa tunaangalia majimbo yote mkoa wa Songwe, tunaangalia trend zote mkoa wa Songwe, tunajua sehemu gani ambayo imefanya haki, sehemu gani ambayo haijafanya haki. Nimpe pongezi kubwa sana mkurugenzi wa wilaya ya Mbozi. Watendaji wake wote wamefanya kazi kwa umakini mkubwa sana. Waandishi wa habari wa Tanzania wote mtakaofuatia uchaguzi wa upande wa wilaya ya Mbozi, hutasikia mtu ambaye analalamika sana kwamba kakatwa au kaonewa sana tofauti na sehemu nyingine. Lakini katika hilo pia nizungumze wazi kwa wazi kabisa bila kuwaficha. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo mpaka sasa hatuna imani na mkurugenzi wa jimbo la Tunduma. Hilo jambo tuweke wazi bila kuficha. Hatuna imani na msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa jimbo la Tunduma. Lakini pia sambamba na hilo hatuna imani na watendaji wake wote wa mkurugenzi wa jimbo la Tunduma. Na maeneo yote jimbo la Tunduma hakuna mtendaji ambaye kafanya haki kwa vyama vya upinzani. Hilo niongee vizuri kabisa. Na kama ikitokea haya ambayo tunazungumza leo kutafuta suluhu, kama serikali haitakaa, haitaangalia, waziri wa TAMISEMI hatakaa kuangalia hili swala kama lina ugumu, basi tutaongea pia kama ACT Wazalendo. Sisi tutakaa kumshauri kiongozi wa chama. Tushaona jimbo la Tunduma hakuna sehemu tutakayopata haki kama tukienda hivi kwa uchaguzi huu. Tuko lazi kumshauri kiongozi wa chama usishiriki uongozi jimbo la Tunduma mpaka mambo haya yatakapokuwa yameenda vizuri. Nasema tena, haya sio maamuzi ya kutokushiriki. Sisi kazi yetu ni kushauri serikali kuhusiana na masuala haya ya siasa. Lakini inapokuja kuonekana ya kwamba ushauri wetu, shida zetu, maombolezo yetu hayasikiki, naambia wewe kama Mtanzania, Unashiriki vipi uchaguzi ambao huwezi kupata haki? Ninaomba maeneo yote ambayo wagombea wa Chadema wamekatwa warudishwe. Ninaomba maeneo yote ambayo wagombea wa ACT wamekatwa warudishwe. Naomba maeneo yote ambayo wagombea wa TLP na CUF wamekatwa warudishwe. Endapo isipofanyika hivyo, sisi kama vyama vya siasa tutatafsiri ya kwamba uchaguzi wa mwaka huu jimbo la Tunduma hautakuwa wa haki, na Watanzania wanataka haki. Tunaona pia jambo jingine ambalo linaongezeka kufanyika. Tuko na wagombea kata ya Mpemba na maeneo mengine mengi. Unafika mahali unakuta kuna wagombea ambao wanawekewa mapingamizi ambayo sio ya msingi kabisa, kwa sababu tukapita kuwa mgombea. Tumeingia kata ya Mpemba, tunakuta wagombea wetu wanawekewa mapingamizi ambayo hata sio mambo ya msingi. Na pia wamekatiwa rufaa hizo na tumekaa tumezifuatia hizo rufaa. Sio mambo ya msingi. Sisi kama tulivyoongea awali, sisi tutamshauri kiongozi wa chama kulingana na matukio haya yanavyoenda. Endapo kama tukiona asilimia kubwa wagombea wetu hawatafanyiwa haki katika haya ambayo tunajaribu kushauri serikali na kuonya juu ya haya ambayo yanafanyika, tutashauri kwa kiongozi wa chama kama tufanye maamuzi ya kutokushiriki uchaguzi, kushiriki uchaguzi ambao baadaye utakuwa hauna haki. Lakini pia mbali na hilo, niongee, nimeona maeneo mengi kama mwenyekiti wa mkoa. Mimi mkoa mzima, viongozi wangu wote wa majimbo wote nawafahamu na wote nafanya nao kazi. Kilichotokea kwa mwenyekiti wa jimbo la Tunduma kuzungumza maneno yale yalinipa funzo kubwa sana kama mwenyekiti wa mkoa, kwa kufika mahali kutafuta ushahidi na kudadisi utendaji wa hali ya utendaji ya viongozi wote wa majimbo yote ya mkoa wa Songwe. Na baada ya hapo tumeweza kupata ushahidi mwingi sana wa namna gani ambavyo viongozi wa vyama vya upinzani, sio tu ACT peke yake, mpaka Chadema, wamekuwa wakiingiza tamaa, wakinunuliwa kufanya shughuli ambazo sio sahihi katika shughuli za uendeshaji wa vyama vya siasa. Katika hilo pia nazungumza kama mwenyekiti wa mkoa, nazikaribisha taasisi zote ambazo zinakaa kuchunguza rushwa na mambo kama hayo katika uendeshaji wa uchaguzi na vyama vya siasa, wajaribu kuangalia kwa ukaribu sana mambo haya yanavyotendeka. Nitoe rai kwa viongozi wa chama changu cha siasa cha ACT Wazalendo wa majimbo, kama kiongozi yote akibainika kwa namna moja au nyingine ameshiriki kukiuza chama, kukihujumu chama, basi ajue kitakachofuata baada ya hapo ni kitu kizito. Viongozi mjifunze kufuata maadili, viongozi mjifunze kuwa waaminifu, viongozi mjifunze kuridhika na ambacho mnakipata katika uongozi wenu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.